Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, andamana nami hadi tamati. Mwenzangu wa ishara ni Flora Atieno. Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich pamoja na washukiwa wanane hawana kesi ya kujibu kuhusu sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer ya shilingi bilioni 63 baada ya afisi ya mwendeshaji mashtaka ya umma kukosa kuwasilisha ushahidi wa kutosha. Lakini cha mno ni kuwa afisi ya DPP imeshutumiwa na mahakama kwa kuanzisha, kuendesha na kuwasilisha mahakamani kesi zisizokuwa na misingi ya kisheria wala ushahidi wa kutosha. Hakimu Eunice Nyutu sasa amependekeza walioendesha kesi hii kutoka afisi ya DPP wawajibikie matokeo binafsi na kugharamia hasara zote za kesi dhidi ya serikali. Sydney Chazima ana mengi zaidi.
Mahakama ya kusikiza kesi dhidi ya ufisadi nchini sasa imemtolea doa aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na kusema kuwa hamna ushahidi wa kutosha dhidi yake katika kesi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer.
All the accused persons herein are hereby acquitted under section 210 of the CPC. They are hereby acquitted under section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution.
Kesi hii dhidi ya Rotich ilianza mwaka wa 2019 pale waziri huyo wa zamani pamoja na wengine yapata 20 walishtakiwa kwa madai ya kula njama ya kuilaghai serikali na kufuja dola za Kimarekani takriban nusu bilioni kupitia mikataba ya ujenzi na kukata bima ya mabwawa ya Arror na Kimwarer pasi na kufuatilia utaratibu wa kisheria. Lakini ilipong'oa nanga kesi hii, upande wa kiongozi wa mashtaka ya umma ulianza kuwa na atiati katika utendakazi wake. Katika matukio yaliyoleta shauku, afisi ya DPP ilianza kuwaondoa katika orodha yao mashahidi 24 kati ya 32 wa awali walioitwa kutoa ushahidi dhidi ya Rotich na washtakiwa wenzake. Katika tukio lingine, upande wa mashtaka ulidinda kuwahoji mashahidi wake. Hakimu Nyutu alitaja hatua hii ya afisi ya DPP kuwa ya kimakusudi.
The prosecution called a total of 49 witnesses. In a strange twist of events, out of the 49 prosecution witnesses, the prosecution only led evidence from 8 witnesses. The rest of the witnesses, numbering to 41, took to the witness stand, were sworn, and thereafter the prosecution declined to examine them, claiming that they did not have questions for this witness. This would appear to be a carefully choreographed prosecution-led acquittal.
Kutokana na mwenendo wa afisi ya DPP, mahakama hiyo ililazimika kutumia ushahidi kutoka kwa mashahidi wanane tu.
The prosecution was no longer interested in prosecuting the case. They informed the court that they had firm instructions not to proceed. As such, this court only relied on the evidence of 8 witnesses.
Rotich na wenzake wanane sasa ni Wakenya bila doa.
No amount of lies, poison, and everything could survive. So I think the devil has been ashamed, and I believe he remain permanently ashamed.
Mtazamaji, nikikurejesha hapo awali katika kesi hii, Rais William Ruto katika mjadala wa wagombea urais mwaka uliopita alionekana kuashiria kuwa kulikuwa na njama fiche kuhusu sakata hii ya mabwawa.
This person today you're being charged, tomorrow no, remove this person, the next day remove this person, the next day change the charges, because somebody is actually waiting for another government to come and carry the shit.
I find that there is need to check the unfortunate and reckless habit of the ODPP commencing proceedings which they have no intention of pursuing to its logical conclusion. Such conduct is an affront to the administration of justice and a waste of precious judicial time. It is an insult to the dignity of the court and all the stakeholders involved in the criminal justice system.
Mahakama sasa inaitaka afisi ya mwendesha mashtaka ya umma na wote walioendesha mashtaka haya kugharamikia kesi zote zitakazoiandama serikali kutokana na sakata hii ya Arror na Kimwarer. Kukamilika kwa kesi hii sasa kunaipa serikali ya Kenya Kwanza ari zaidi ya kuendeleza ujenzi wa mabwawa haya, ikikumbukwa kuwa miezi michache iliyopita Rais William Ruto alitangaza kuwa shughuli za ujenzi zitarejelewa baada ya kusimamishwa na serikali iliyopita. Sydney Chazima, NTV.